Na baraka tele zitawale juu yako mtazamaji wa Azam Sports. Simba Sports Club dhidi ya Kagera Sugar kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza wakipata ushindi wa mabao 3-0, na wananchi nao wapo uwanjani wakikusanya alama 3, lakini mpaka sasa mtani wao ama bingwa mtetezi Young Africans ndio wamevuna alama 6 baada ya kushinda mchezo wao dhidi ya Coastal Union leo hii. Timu zote mbili wakati huu zinapata salamu kabla ya kwenda kuanza safari dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kim Poulsen, kocha huyo wa kikosi cha Taifa Stars, na hiki ndio kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba, wenyewe wakiwa kwa badiliko la mchezaji mmoja tu leo hii anakosekana katika safu ya kiungo Jonas Gerard Mkude, na mwamuzi wakati Hans Mabena kutoka Tanga cha Kagera Sugar, ikiwa Kagera Sugar wenyewe mabadiliko ya wachezaji watatu. Stefan Dua katika safu ya ulinzi anakosekana leo hii, nafasi yake imechukuliwa na Laurent Alfred Laurent. Ball brain inapatikana kwa vikosi hivi vyote viwili. Zoran Maki, kocha zamani wa Wydad Casablanca, lakini ndo sasa kocha mkuu wa kikosi cha Simba, na huyu ni Francis Baraza. Na amani na baraka tele zitangulie juu yako mtazamaji wa Azam Sports. Simba dhidi ya Kagera Sugar, tayari kabumbu imekwisha anza. Tenga pembeni kule kwa Eric Mwijage. Eric Mwijage endelea kusogea tena na mimina cross ndani huko. Kosa ile. Okra Magic, mpira mrefu pembeni kule kwa Pape Ousmane Sakho. Sakho tena atafanya nini? Anaingia ndani ya eneo la hatari. Sakho anatambaliza chini chini. Oh! Hey, hey. Tuone free kick. Clatous Chota Chama anakwenda moja kwa moja kwa mlinda lango mipira. Baadhi ya wachezaji wa akiba kwenye kikosi cha Wekundu Msimbazi, ikiwa Erasto Nyoni naye anatoa maelekezo ni miongoni, lakini Mwinyi Saif Kaduguda akiwa anafuatilia mtanange kwa ukaribu zaidi na yeye kwa Ngweko Apolinaire. Nafasi miongoni mwa nafasi ambazo zimetengenezwa na Wekundu Msimbazi, Pape Ousmane Sakho aliujaza mpira ule, lakini akakataa Datus Peter. Namna ambavyo alifaint, lakini mambo yakawa tofauti. Datus Peter pale ndo amekuwa mchawi, yeye ndo ameziba mipango, lakini ilikuwa Kaitaba. Safari inaendelea, Pape Ousmane Sakho anakutana nayo, Sakho nakataliwa ya kwanza, ya pili hii. Haya, Peter Banda anamimina ndani kule, unaondoshwa tena, bado umiliki kwa Wekundu Msimbazi. Sadio Kanute, Okra Magic amefanyiwa foul. Abraham Mwamita, kama ambavyo alikata stendi zile wakati kwa jitihada kusogea, na hii ndio shambulizi la hatari ambalo limetengenezwa na Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho muogope sana kwenye zile 1-2. Mpira mrefu kwa Mbaraka Yusuf. Mbaraka Yusuf anabadilisha mpira katika nafasi, Eric Mwijage, offside. Ilikuwa ni jaribio zuri ambalo amelitengeneza, ilikuwa ni onside, haikuwa offside, ni onside. Alipita Eric Mwijage. Mohamed Hussein, Clatous Chota Chama apitisha katika nafasi, Mohamed Hussein anaijaza ndani, anakaa imara tena Said Kipao. Pape Ousmane Sakho atajiki huyu, mwendo ni mwingi kweli kweli. Sakho amekwenda chini, mwamuzi anasema ni goal kick. Fantastic mission kutoka kwa Laurent Alfred, alimbana mpaka hatua ya mwisho. Sakho alipoona hakuna njia, akaamua kujirahisisha na kwenda chini, alibanwa kweli kweli. Eric Mwijage, Eric katika half space, Mbaraka unababatiza mpira ule. Mwijage Eric pitisha mpira, penetration pass imekataliwa. Henock Inonga Baka. Haya, mambo kitakuwa mengi, lakini asina bahati habahatiki. Augustine Okra. Okra anakataa. Said Kipao. Okra Augustine. Fantastic shot. Said Kipao anamwambia hapana, namba unayopiga kwa sasa haipatikani, jaribu tena baadaye. Iko Ulaya na kukumbusha. Clatous Chota Chama anajaza ndani kule katika eneo la hatari, anaondosha mpira Datus Peter. Bado umiliki ni wa Simba. Pape Ousmane Sakho, mpira unakwenda nje moja kwa moja. Meshak Abraham Mwamita, Meshak katika eneo la hatari anakaa imara. Anwar Jabir anajaza ndani na kukamata linda lango. Meshak Abraham poteza mpira ule. Clatous Chota Chama, Chama Clatous Chota anataka kupita, amefanyiwa madhambi, obstruction na kadi ya njano. Ni Mkameruni huyo katika safu ya kiungo.
Kutana na Mzambia Magician Ball Balance Ball Brain kwa kucheza pia Jiko Football Club ya kwao Kameruni. Safu ya ukuta tayari inaendelea kupendezeshwa zaidi na wenyewe Kagera shit katika mchezo huu kama itawezekana. Haya, tayari kipenga kimesikika. Clatous Chama katika nafasi anamalizia biashara. Moses Phiri MP mwamba kutoka Zambia anamaliza biashara, anawatanguliza wekundu wa Msimbazi katika dimba la Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa kumekucha. Simba wamevamia shamba lenye miwa na hawajali kama linazalisha sukari kwa ajili ya jamii. Wao hawajali hilo. Mwamba huyu kutoka Zambia, Clatous Chota Chama naye kutoka Zambia ndo alianzisha mission, lakini aliyofanya kuwa mission accomplished ni Moses Phiri. Nikukumbushe kwamba Moses Phiri msimu mwaka 2020-2021 wa ligi kuu ya Zambia alikuwa mfungaji bora mabao 17. Shomari Kanute, Sadio Kanute anawahesabu, wamekubali kuhesabiwa. Sadio Kanute anaujaza ndani. Upande wa pili kama anaonekana muda mwingi akitokea upande wa pembeni. Haya, na miminwa cross ndani huko Datus Peter. Oh! Oh! What a miss kutoka kwa Peter Banda. Anapoteza nafasi kwamba inakuwaje? Mbona uzembe unafanyika kiasi hicho? Alikuwa ni Okra Magic. Aliweka cross majanga akakutana nao. Datus Peter alikuwa kama anautega hivi kumtengezea mazingira Said Kipao kuitumia nafasi vizuri. Mohamed Watara, Darizi Mujara fantastic, Eric Mwijage, Ishak Abraham na Hans Mabena amepuliza kipenga hapa. Msimu uliopita waligawana alama. Karibu sana kwenye safari ya dakika 45 za kipindi cha pili, dakika 45 za lala salama, wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Kagera Sugar. Abdulaziz Makame anageuka tena Zizu style, amefanyiwa madhambi Abdulaziz Makame Bui, kiungo wa mpira kutoka Zanzibar. Nga, kwa nini mwamuzi kaamua vile? Kindo tayari namna ambavyo alikuwa anazunguka msitu ule wenye Simba wengi kwelikweli. Vua kasi Mohamed Watara bado yuko na boli. Anwar umemkuta Eric Mwijage, mpira ule kama yuko salama au la. Anwar Jabir miongoni mwa wachezaji vijana pia ambao wanafanya vizuri, mtengea na Bravo anapongeza pia, pelekwa mbele kwa Augustine Okra. Okra, safari inaendelea. Augustine Okra amesogeza tena mbele kule, Okra anaijaza ndani kule, anakataa. Alfred katika nafasi, Sako unakwenda nje. Simuache huyo, huyo sio kumwacha. Ana tuzo ya kiatu cha goli bora la Afrika nzima, kwa hiyo ana sura ya kutabasamu, lakini Chama kaitoa kwa nje. Okra anapiga, anaobatiza Watara, imekuja ya pili, acrobatic clearance akiondosha mpira, ameshaujaza ndani kule, cheza kwa kichwa Mohamed Watara. Haya, anaondoka na mpira Clatous Chota Chama iweka mbele kwa Mohamed Hussein. Mohamed Hussein Zimbwe, Pape Ousmane Sakho ya kwanza, Sako ya pili, Sako anawahesabu, amekubali. He, jaribio la mwisho ameshindikana. Na mabadiliko yanafanyika pia. Meshak Abraham Mwamwita kwenda benchi, nafasi yake imechukuliwa na Abdallah Seseme. Hali imetengenezwa COSAFA kwa COSAFA, bado iko pembeni, anasogea Moses Phiri. Phiri! Oh! Besela ya kwanza Chama. Chama atafanya nini? Anakataliwa, anaambiwa tu vitu vitu huko. Amechukua mpira Datius Peter. Kwa ni jaribio zuri ambalo hapa nilisema COSAFA kwa COSAFA, kwa maana Peter Banda kutoka Malawi ukanda wa COSAFA kimpira, ikaenda kwa Moses Phiri kutoka Zambia, ikaenda pia kwa Clatous Chota Chama kutoka Zambia. Wote hao ni ukanda wa kusini wa mpira wa miguu.
Ilikuwa made in COSAFA, lakini jaribio la mwisho alishindwa kulitumia. Triple C Clatous Chota Chama akafanya benchi la ufundi wasiamini wanachokiona. Nyota ambaye makuzi ya kabumbu aliyapata kwenye klabu ya Partizan, ni klabu kubwa hiyo nchini Serbia, na wapinzani wao wa karibu ni Red Star Belgrade. Imekwenda bench Moses Phiri, nafasi yake ndio amechukua Dejan Georgijevic. Chiza almaarufu kama Diego anakwenda bench Abdulaziz Makame. Mohamed Hussein Chama, Chama, that is fantastic. Chama ametenga tena Banda. Dejan Georgijevic, Dejan kachukua upande wa pili wao, tu vitu vipo kwa Dejan. Augustine Okrah amekokota tena mbele. Augustine Okrah anaitia kwa ndani huku, inamkuta katika nafasi, atafanya nini? Sakho anakataliwa na Said Kipao. Nafasi ya wazi wamepata Simba, mpango ulitengenezwa, Chama akenda chini akakutana nao Pape Ousmane Sakho, lakini akashindwa kuitumia nafasi. Hey. Mzamiru Yasin umemkuta sasa Israel Patrick, cross yake ile Kipao, wanachanganyana wenyewe. Dejan Georgijevic, Dejan! Hatujamaliza. Dejan Georgijevic, Dejan Georgijevic, Dejan Georgijevic ametoka kutoka mafichoni, anaonyanyua mashabiki wa Lunyas, anaonyanyua mashabiki wa Simba. Bao lililokuwa likusubiriwa kwa hamu kweli kweli. Unaweza ukajiuliza kwa nini bao hili Dejan Georgijevic, fantastic, kazi nzuri ambayo ameifanya. Anaonyanyua tena, anaonyanyua tena mashabiki wa Simba. Anamshukuru Mungu kwa mission hii aliyoikamilisha. Said Kipao aliucheza mpira akagongana na mwenzake Dejan Georgijevic, akauweka mpira kwenye net. Fantastic, goli safi kweli kweli, limewapita walinzi wawili, mpira ukajaa kwenye net. Ulaya ni Ulaya tu, Ulaya ni Ulaya tu, brother. Dejan Georgijevic. Mabadiliko wachezaji wawili, Habib Kyombo yuko pale, lakini pia Nelson Eso Okwa. Pape Ousmane Sakho yeye ndo amempisha Nelson Eso Okwa. Abeid Athumani anatamba pembeni huku, mpira mrefu anaokamata Aishi Manula. Kiwango bora na alitumainiwa angekuwa na kiwango bora kwenye kikosi hiki cha Simba Sports Club. Francis Baraza miongoni mwa maeneo ambayo alikuwa anatoa maelekezo, lakini pia kama ilivyo kwa Zoran zimeongezwa. Dejan Georgijevic ameitanguliza ndefu mbele kumpima ubavu Alfred Laurent. Amekuta tena, ameteseka Alfred Laurent, bado yuko na mpira Dejan. Nelson Okwa kwa Clatous Chota Chama, Triple C Mzamiru Yasin kwa Nelson Okwa, imeshindikana. Mpira mrefu huko mbele, Anwar Jabir Mahajir, Idi Nasor anatenga mpira akibadilisha mwelekeo kwa Clatous Chota Chama. Na mwamuzi Hans Mabena amemaliza safari ya dakika zote 90 za mtanange huu. Mtanange wa kukata na shoka, mtanange wa kibabe. Dejan Georgijevic amefungua ukurasa wa mabao na dakika zote 90 zimemalizika. Simba Sports Club 2 Kagera Sugar 0. Mimi ni Gharibu Mzinga, usiku mwema.